إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن كل سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها المسلمون عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى عز وجل وطاعته. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ni kuwahusia sambamba na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani kufata maamrisho yake na kuachana na yale ambayo ametukataza. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kabla hatujaingia kwenye mada yetu ya leo, ni vyema kama sisi Waislamu kukumbushana kuhusiana na nyakati ambazo tuko nazo, kwa sababu moja ya malengo ya Ijumaa na khutba ya Ijumaa ni kukumbusha Waislamu matukio ambayo yanapatikana katika wiki au yatapatikana katika wiki inayofuata, au matukio ambayo yanaambatana na masiku aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika surati Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Anasema inna iddata shuhuri inda Allah, kwani hakika ya idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu 12 shahra, ni miezi 12, yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu siku ambapo Mwenyezi Mungu ameiumba mbingu na ardhi. Katika miezi hiyo 12 Mwenyezi Mungu anasema minha arba'atun hurum, inapatikana miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Miezi hii minne Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea kwenye hadithi ni mwezi wa Dhulqa'da, wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Lakini na Mtume akasema na mwezi wa Rajab Mudhar baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab ambao unapatikana baina ya Jumada na mwezi wa Sha'ban. Kwa maana mwezi huu tuliokuwa nao ambao ni mwezi wa Rajab ni mmoja katika miezi ambayo Mwenyezi Mungu amesema minha arba'atun hurum, minne katika miezi hiyo 12, yani huu tuliokuwa nao wa Rajab ni mmoja katika miezi mitukufu. Miezi mitukufu inakuwa ina maana nyingi, wanazuoni wanatuelezea, lakini maana kuu mbili. Mmoja katika miezi mitukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza Waislamu kujiingiza au kupambana, kuingia katika jihadi, ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameisifia, ameita ibada ambayo inaleta uhai, ibada ya jihadi, yani kupigania fi sabilillah, lakini ni ibada ambayo imezuiwa katika miezi mitukufu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linatofautisha miezi mitukufu na miezi ambayo sio mitukufu. Jambo la pili, wanazuoni wanatuambia ukifanya madhambi katika miezi ambayo ni mitukufu inakuwa ni jambo hatari zaidi kuliko yule ambaye akafanya madhambi katika miezi mingine.
Na wengine wakatafsiri fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi yenu katika ile miezi mitukufu makhsusi kwa kufanya madhambi, kwa sababu kumkera Mwenyezi Mungu katika miezi mitukufu kama huu wa Rajab inakuwa ina uzito zaidi, kama vile ambavyo ni zaidi ukimkera Mwenyezi Mungu katika miezi mingine. Kwa hiyo hii ndiyo maana halisi ya miezi mitukufu. Kwa hiyo kwanza nimeona tukumbushane kuhusiana na miezi mitukufu, na wanazuoni wakasema miezi kama huu wa Rajab ni mwezi wa kupanda, mwezi wa Shaaban unaofuatia inakuwa ni mwezi wa kupalilia, mwezi wa Ramadhani ambao unakuja baada ya mwezi wa Shaaban, yani ndani ya siku 60 ndio unakuwa mwezi wa mtu kuvuna yale matendo ambayo ameyapanda. Lakini watukufu wa Kiislamu, hivi tunaona mwezi wa Rajab umeingia, wenzetu wanasherehekea pia mwaka mpya kwa hii miezi ya kijahilia au miezi ambayo imezoeleka, mwezi Januari. Sisi kama Waislamu kuna swali la msingi la kujiuliza, na hii ndio itakuwa mada yetu ya siku ya leo. Siku zinatembea, miezi hii ya kijahilia leo ni mwaka 2025. Yaani mtu aliyezaliwa mwaka 2000 leo ana miaka 25. Ameshakuwa kijana ambaye anaandikiwa madhambi, amekuwa mutakallaf, yani anategemewa kufanya ibada kama mtu mwingine yeyote, jinsi ambavyo masiku yanatembea. Na nikaona tujikumbushe aya moja kwenye Qur'an ambayo ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Kathir, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anatuelezea aya hii iliteremka miaka 4 baada ya mtume kupewa utume wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko Maka, anapewa utume na Mwenyezi Mungu, anapewa utume afikishie watu. Miaka 4 inapita, Mwenyezi Mungu analeta aya hii. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anatuambia ikiwa inawakaripia na kuwakumbusha waumini kwa upole. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Al-Hadid, anawauliza Waislamu, anawaambia alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min al-haqq. Hivi baada ya hii miaka 4 kupita, haijafikia sasa nafasi kwa waumini, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, zinyenyekee nyoyo zao kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, wama nazala min al-haqq, na ile iliyoteremshwa katika haki ambayo ni Qur'an. Lakini wala takunu kalladhina kafaru, na wala wasiwe kama wale waliokufuru, min qablu fatala alaihim al-amad, ikawa inapita tu masiku, faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ni ngumu, lakini wakathiru minhum fasiqun, na wengi miongoni mwao wakawa ni watu ambao ni mafasiki. Kwa hiyo miaka ikapita 4, Mwenyezi Mungu anawauliza, haijafikia sasa nafasi, haijafikia muda kwa waumini kweli kunyenyekea nyoyo zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivi leo tunapozungumza, watukufu wa Kiislamu, ni miaka 1446 tangu mtume kuhama kutoka Maka mpaka Madina. Wao wanaulizwa haya na Mwenyezi Mungu miaka 4 baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Ukitafakari tu aya hii utatambua kwamba bila shaka imefika mahali kwa waumini, masiku yanavyokwenda, mtu aangalie ni kitu gani ninakipeleka kwa Mwenyezi Mungu ili kinisogeze zaidi na kinipandishe daraja yangu zaidi. Kwa hiyo hii ndio itakuwa maudhui ya hotuba yetu ya leo. Tutaangalia mambo matatu tu ambayo Mwenyezi Mungu ameyazungumzia katika Surat Al-Anfal, ambayo ni mambo ambayo kila mmoja wetu masiku yanavyozidi kwenda inabidi uyachukue mambo haya, uangalie hata moja au hata mawili. Yako mambo matano, ila tutachambua matatu kwa ajili ya muda. Hayo mawili tutayataja tu mwishoni, lakini uone katika haya matano ambayo Mwenyezi Mungu ndo ameyaita mtu mwenye mambo kama haya matano katika Surat Al-Anfal, ambaye anakuwa na sifa hizi tano, anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio wanakuwa wanaitwa waumini wa kweli wa kweli. Kwa hiyo imefika kipindi kwa mtu asiridhike tu kuwa Muislamu wa kawaida. Umri unavyozidi kusogea, mtu ana miaka 25, 30, 40, 50, basi ajibidiishi achukue takriban hata sifa moja katika hizi sifa tano za Surat Al-Anfal, ili mtu aitwe mu'minuna haqqan, yani ni muumini wa kweli kweli, kama vile walivyouliza Waislamu wa Maka miaka 4 tu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Surat Al-Anfal, tukianza moja kwa moja na sifa ya kwanza ambayo mtu anaweza akawa anajiwekea azma masiku yanavyoenda, aidha kwa kutumia hii miaka ya kijahilia au hata miaka ya Kiislamu, basi unajibidiisha katika kutafuta sifa kama hizi. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minun, akiwa anazungumzia waumini wa kweli kweli, anasema kwa hakika bila shaka yoyote waumini wa kweli kweli, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, basi mioyo yao inaingia na hofu.
Hii ndiyo sifa ya kwanza. Anapotajwa Mwenyezi Mungu ameamrisha jambo fulani, basi ndani ya moyo wa muumini anapata wasiwasi fulani, hivi kweli hili jambo mimi ninalifanya kama vile Mwenyezi Mungu anapotaka? Anapotaja Mwenyezi Mungu amekataza kitu fulani, basi muumini wa kweli kweli anajiuliza, hivi kweli mimi hili jambo linalozungumziwa mimi silifanyi jambo hili? Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio wanakuwa wanaitwa waumini wa kweli kweli. Lakini watukufu wa Kiislamu, ili Mwenyezi Mungu atajwe na mtu moyo wake uingie hofu, aitwe muumini wa kweli, hii ndio inakuwa katika zile sifa tano. Lakini mtu unajipima, unaangalia, pamoja na kuwa masiku yanaenda, ukiambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba, anayesimamia ulimwengu, ambaye hafanani na kitu chochote, je, unashtuka kwenye moyo wako? Kama haushtuki, basi ni tahadhari kubwa ambayo Muislamu inabidi uchukue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Mutaffifin, anasema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. La hasha, kalla bal rana ala qulubihim, bali kuna kutu kwenye mioyo yao kwa sababu ya yale ambao wanayachuma. Na aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea inamaanisha nini katika hadithi ya Abu Huraira iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi na ikasema ni hadithi hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda idha adhnaba. Kwa nini mtu anapata hizi kutu? Akitajiwa Mwenyezi Mungu anakuwa hashtuki. Na ni jinsi gani mtu sasa ukitaka uwe unatajiwa Mwenyezi Mungu amesema kitu fulani, ule uzito unaoupata uondoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anatuelezea kwenye hadithi hii ambayo ameisimulia Abu Huraira. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal abda idha adhnaba dhanban, yani hakika mja anapofanya dhambi fulani, kanat nuktatun saudau fi qalbihi, basi inatokea nukta nyeusi kwenye moyo wake. Anasema fa in taba minha suqila qalbuhu, basi mtu huyu akitubu ule moyo wake unakuwa polished upya, unasafishwa upya. Fawa in zada, lakini mtu yule akawa anaendelea tu na madhambi, miaka inaenda inarudi, dhambi ile ile unayohusiwa, ibada ile ile unayoitiwa, wewe unaendelea tu kuiacha au unaendelea tu kufanya madhambi yale yale. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fadhalika qaulu llahi ta'ala, mtu huyu anaingia kwenye kauli ile ya Mwenyezi Mungu anayosema kalla bal rana ala qulubihim, la hasha, bali wana kutu katika mioyo yao. Kwa hiyo mtu anakuwa na kutu kwenye moyo wake, ndio maana anaambiwa Mwenyezi Mungu amesema jambo fulani, anakuwa hashtuki. Mwenyezi Mungu amekataza jambo fulani, anakuwa hapati chochote, hasisimuki. Na tunaona hivi sivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa akiambia Mwenyezi Mungu amesema kitu fulani, basi mtu anaanza kupata hofu pale pale, kwa sababu aidha anamtambua Mwenyezi Mungu sawasawa ni nani. Lakini kama mtu hamtambui Mwenyezi Mungu sawasawa, basi ni mtu anayejibidiisha aidha kuavoid madhambi ili isije katokea kutu kwenye moyo wake, au kama anafanya madhambi, basi mtu yule anakuwa ni mtu mwenye kudumu kwenye kufanya istighfar. Kwa hiyo hii ndiyo sifa ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu amewasifia waumini kwamba idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotajwa Mwenyezi Mungu basi mtu huyu anaingia na hofu kwenye moyo wake. Utafikiaje level hii? Ni mtu kwanza unajibidiisha kuachana na madhambi, kwa sababu yanasababisha nuktatun sauda, yanasababisha nukta nyeusi ambayo inapelekea kwenye kutu kwenye moyo wako. Lakini ukifanya madhambi, basi pale pale unafatiliza na jambo lema kwa kufanya istighfari na mambo mengine, kama vile tunavyoambiwa wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukifanya jambo baya basi unalifatiliza na jema, lifute lile jambo ovu ambalo umelifanya. Na hawa ndio Mwenyezi Mungu amewasifia kwenye Qur'an, anasema walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale wanaofanya uchafu au wakifanya uchafu au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, basi pale pale dhakarullah, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, na Mwenyezi Mungu ili awasamehe madhambi yao. Lakini Mwenyezi Mungu anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani anayesamehe madhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu? Watu wenye sifa kama hizi ambapo wakifanya makosa hawaendelei, na Mwenyezi Mungu anasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na hawaendelei kufanya yale makosa hali wanafahamu. Watu kama hawa akitajiwa Mwenyezi Mungu, basi mtu huyu ndio mtu yule anaingia kwenye ile kategori ambayo moyo wake unaingia hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tukitajiwa Mwenyezi Mungu anataka kitu fulani, Mwenyezi Mungu amekataza kitu fulani, tuingiwe na hofu katika mioyo yetu, hasa kwa kuzidisha istighfari, lakini kuachana na madhambi ambayo tumekuwa tukiyafanya miaka nenda na miaka rudi.
Watukufu wa Kiislamu, kwa haraka haraka, sifa ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao inaingia hofu. Anasema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya zetu zadatuhum imana. Condition ya mtu huyu sio tu akisomewa aya zetu anasikiliza, hapana. Hii ni nzuri, lakini haingii kwenye ulaika humul mu'minuna haqqan, haingii kwenye wale waumini wa kweli. Sifa yake ni kwamba wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, anaposomewa aya zetu zadatuhum imana, basi zinamzidishia imani. Na hii Ibn Kathir akasema ni sawasawa na ile aya katika surati Tauba. Katika surati Tauba Mwenyezi Mungu anaongelea kuna watu ambao walikuwa wanashangaa wakati wa Mtume anasomewa Qur'ani anaona haina impact yoyote, ni kawaida tu. Anasema wa minhum man yaqul wa idha unzilat suratun, na pale inapoteremka sura kutoka kwa Mwenyezi Mungu, faminhum man yaqul, wako miongoni mwao ambao wanasema ayyukum zadathu hadhihi iman, hivi ni nani yuko yote miongoni mwenu ambao sura hii wal asri hii inamzidishia imani, qul a'udhu birabbil falaq hii inamzidishia imani. Mwenyezi Mungu anasema fa amma alladhina amanu, basi kwa hakika wale ambao wameamini, waumini wa kweli kweli, zadatuhum imana, basi inawazidishia imani, wa hum yastabshirun, na wao wanakuwa wanashangilia kutokana na aya ya Mwenyezi Mungu. Lakini wa amma alladhina fi qulubihim maradun, wale wenye maradhi katika mioyo yao, fazadatuhum rijsan, inawazidishia tu kuwa na wasiwasi zaidi, kwenye wasiwasi zaidi, na watu hawa wanaweza wakafa wakiwa ni makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anatuambia hivi. Nikimalizia tu hotuba ya kwanza, inafikiaje mtu sasa, ni mambo gani ya kufanya? Kama tulivyoona kwenye jambo la kwanza, ili mtu uingie hofu ya Mwenyezi Mungu ukitajiwa ni kujiepusha na madhambi na kufanya istighfar. Sasa mtu anafikiaje level ambayo ukisomewa aya ya Mwenyezi Mungu inakuzidishia imani? Kuna mambo mawili Mwenyezi Mungu anatofautishia kati ya kusoma Qur'ani na kutafakari na kuzingatia Qur'ani. Kwa muumini kusoma Qur'ani ni jambo ambalo anapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Ukiangalia katika hadithi ya Ibn Mas'ud ambayo ameipokea Tirmidhi na sahahu al-Albani, Imam al-Albani amesema ni hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu ukisoma herufi moja unapata thawabu 10. Hii ni kusoma Qur'an. Na akatuambia Mtume si kwamba alif lam mim ni aya ni herufi moja, hapana. Alif ni herufi moja unapata thawabu 10. Lam ni herufi nyingine unapata thawabu 10. Mim ni herufi nyingine unapata thawabu 10. Hii ni kusoma Qur'an. Na Mwenyezi Mungu yuko very clear kwenye Qur'an. Anaongelea utofauti wa hii, anamwambia Mtume kwa mfano, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Au katika aya nyingine anasema fa idha qara'ta al-Qur'an, ukiwa unasoma Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani aliyekuwa mal'un. Hii ni wakati unasoma Qur'an. Lakini mtu mwenye kuzingatia Qur'ani ndio inamuongezea imani, ndio mtu inakuwa ina manufaa kwake yeye. Kwa mfano, wako watu ambao wamesoma katika vyuo huko Uingereza ambao ni sio Waislamu, lakini wameisoma Qur'ani sawa sawa. Wanasoma masomo kama haya ya comparative religion, yani mtu anasoma utofauti kati ya dini moja na dini nyingine. Kwa hiyo anaichambua Qur'ani sawa sawa, lakini mtu huyu anakuwa anasoma Qur'ani, haizingatii ile Qur'ani. Akizingatia hawezi mtu huyu akabakia kwenye upotevu. Akiwa ni muumini akizingatia, hawezi kutokuwa anaongezeka imani, anazidi kwenye khushu, haiwezekani. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwenye Qur'an katika aya mbili tofauti, anasema afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaizingatii hii Qur'an? Walau kana min indi ghairi llah, ingekuwa hii Qur'ani inatoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, basi ungekuta kwenye Qur'ani kuna ikhtilafu tofauti, huku Mwenyezi Mungu anaamrisha A, huku anaamrisha C. A na C ni tofauti, lakini hivyo sivyo ambavyo Qur'ani ilivyo. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hivi hawaizingatii Qur'an au kuna makufuli kwenye mioyo yao? Kwa hiyo yule anayeizingatia Qur'an akasoma kwa kutafakari, kwa kuzingatia, kwa kutadabbur, basi mtu huyu ile Qur'ani akiwa anaisoma basi inamzidishia imani. Na Imamu al-Bukhari amesema aya hizi za surati Tauba ambazo zinaongelea mtu kuzidishiwa imani ndio uthibitisho mkubwa kwamba imani baina ya mtu mmoja na mtu mwingine zina utofauti. Yaani kuna mtu ana imani ambayo ni ya juu, lakini kuna mtu ambaye ana imani ambayo ni ya chini. Anaweza akawa mtu ndio mzungumzaji, lakini imani yake si ambayo ni ya juu. Mwingine lakini imani yake ni ya juu. Na yote hii inatokana na mtu kutadabbar na kutafakari, lakini na kuzingatia Qur'an. Labda nimalizie katika pointi hii hii na aya ambazo zinapatikana katika surati al-Isra mwishoni.
Mwenyezi Mungu akiwa anazungumzia Qur'ani anamwambia Mtume jinsi gani ameiteremsha Qur'ani kwa kidogo kidogo, ili watu waweze kuizingatia. Anasema wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila, tumeiteremsha kidogo kidogo. Anasema kul aminu bihi au la tu'minu, waambie aidha waamini au wasiamini. Innal ladhina utul ilma min qablihi, lakini wale waliopewa elimu kabla yenu, idha yutla alaihim, wanaposomewa hiyo Qur'ani kwa sababu wanaizingatia, yakhiruna liladhqani sujada, basi wanadondoka moja kwa moja wanasujudu. Hawa ni watu waliozingatia. Si kila kafiri ukimwona ukimsomea atadondoka atakuwa anasujudu, haiwezekani, kwa sababu si kila mmoja anazingatia. Kuna mwingine anasikiliza huku inatokea huku, au anasoma tu moja kwa moja juu kwa juu, anapata thawabu kama ni Muislamu kama tulivyosema, lakini mtu huyu ile Qur'ani inaweza isiwe sababu ya mtu yule ili imani yake na yenyewe izidi, aingie katika lile grupu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika humul mu'minuna haqqan. Watukufu wa Kiislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wale ambao Mwenyezi Mungu akitajwa basi mioyo yao inaingia hofu ya Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wale ambao tukisomewa aya za Mwenyezi Mungu basi inakuwa ni sababu ya sisi kuzidishiwa imani na kuwa wanyenyekevu na wacha Mungu zaidi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Thumma salatu wassalam 'ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala azza wa jalla wa ta'atihi. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa mara nyingine niwahusie sambamba na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kufuata maamrisho yake na kuachana na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza. Tukiwa tumetizama sifa mbili za mwanzo za waumini katika surati Al-Anfal, na tukasema ya kwanza ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotajwa Mwenyezi Mungu basi mioyo yao inaingia hofu. Na tukasema mtu anafikia daraja hii kwa kuacha madhambi, lakini mbili kwa kuzidisha istighfar. Na tukazungumzia jambo la pili, tukasema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na anaposomewa aya za Mwenyezi Mungu basi inakuwa ni sababu ya kuwazidishia imani. Na tukasema mtu anafika katika steji hii kwa kuwa ni mtu mwenye kutafakari Qur'an, akaitadabbur na kuizingatia Qur'an. Niongezee kidogo kwenye nukta hii kabla sijamalizia nukta ya mwisho. Watukufu wa Kiislamu, ili kujua pia dalili moja ya mtu anayetadabbur na anazingatia Qur'an, tulizungumza siku moja hapa kwenye tazkira ya baada ya swala alfajiri Jumapili, tukasema kuna utofauti mkubwa ambao muumini unaweza ukaona ukiangalia misikiti kwa mfano ya Tanzania na misikiti ambayo iko nje. Misikiti ambayo iko nje, hususan kwa nchi ambao wanazungumza Kiarabu, imamu anaanza Allahu Akbar, akianza alhamdulillahi rabbil alamin maliki yaumiddin, hafiki, imamu anaanza kulia. Imamu huyu hasomi tu Qur'ani, anakuwa anasoma, lakini anazingatia kile ambacho anakisoma, anaelewa kile anachokisema. Ndiyo maana imamu huyu anakuwa analia. Ila si kwa ubaya, lakini kwa misikiti yetu ya Tanzania, sababu kubwa of course ikiwa ni kwamba wengi wetu hatutambui tunayoyasema, sababu sio lugha yetu mama. Imamu anaweza akaanza akasoma aya ambazo za kusikitisha kweli kweli, lakini akapita tu, aidha hatambui au labda mara nyingine anakuwa hazitafakari wakati anazisoma. Hii ndiyo tofauti ya kutafakari zile aya na kuzingatia, au ukawa unasoma tu. Ukitafakari kweli kweli, hata mtu ukitafakari sura ndogo za Juzu Amma, ukawa una msahafu wako labda wa tafsiri, ukasoma na ukazingatia kinachosema, hata hii sura za kawaida ambazo unazijua, ukaona ni nini hasa kinazungumziwa, basi lazima Muislamu kitu kile kitakuwa na athari kwako wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifia Aliyelia tu kwa mfano kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema macho ya aina mbili, macho ya aina mbili hayataguswa na moto wa Jahannam. Jicho la kwanza anasema ni mtu ambalo limedondoka chozi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, na jicho la pili ni mtu ambaye amelinda Waislamu wenzake, amekesha kwa kulinda Waislamu wenzake wakiwa wanapambana na makafiri. Kwa hiyo usiku ule hakulala, akawa anakesha analinda Waislamu wenzake. Kwa hiyo mtu kufikia hii ya mwanzo awe analia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukalia kama haujakaa na ukatafakari hasa hasa Mwenyezi Mungu anasema nini kwenye aya hii ambayo ninaizungumza. Mtu akasoma aya ya Mwenyezi Mungu inayohusiana labda na siku ya Kiyama, akaitafakari kweli kweli, hivi mimi niko tayari kwa siku hii? Mtu wa sampuli hii ndio anaweza akazingatia na ile athari ya aya kwamba ikamzidishia imani ikapatikana kwenye aya kama hii. Watukufu wa Kiislamu, jambo la mwisho kwa sababu ya muda, Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema wa ala rabbihim yatawakkalun. Sifa ya tatu ni wale ambao wanamtegemea Mola wao mlezi. Wanamtegemea mtu mwingine, hawamtegemei mtu mwingine yote isipokuwa Mola wao mlezi, ndiye wanayemtegemea. Hii inaweza ikawa ni sentensi fupi, lakini watu wanaichambua, wanaizuia, wanaichambua sana kitu kama hichi, kwa sababu kumtegemea Mwenyezi Mungu hivi leo ndio wakati ambao ni muwafaka kuona jinsi gani Waislamu wamefikia na wenyewe hawamtegemei Mwenyezi Mungu. Ili tuwe waumini, hili ni jambo ambalo tunapaswa kulichukulia kwa uzito wake. Hivi leo Waislamu wamekumbwa na mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameshaelezea, lakini wanaacha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Aidha mtu anategemea nguvu zake mwenyewe ambazo ni nguvu dhaifu ukiziangalia. Mwenyezi Mungu anasema khuliqa al-insanu dhaifu, mtu ameumbwa akiwa ni dhaifu. Wewe una nguvu gani hasa za kuzitegemea na usimtegemee Mwenyezi Mungu? Au mwingine mbaya zaidi akamtegemea mtu mwingine, awe ni mganga wa kienyeji. Na sasa hivi mbaya zaidi mpaka manabii feki hawa wenzetu, unakuta Waislamu wamerundikana na wenyewe wanasubiri wapate upako, kisa wana matatizo ambayo yanawakabili. Huku ni kuacha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ndio mtu akaenda kwenye uwanja na yeye wa Tanganyika Packers anasubiri apate upako, akakesha mkesha wa mwaka mpya na watu ambao hata Mwenyezi Mungu hawamtambui. Watukufu wa Kiislamu, ukisoma Qur'an kuna zaidi ya aya 38 zinazosema watawakkal ala Allah, ategemee Mwenyezi Mungu peke yake, ategemee Mwenyezi Mungu peke yake. Mara 38 Mwenyezi Mungu anarudia maneno haya haya. Moja, kuweka msisitizo, lakini pili, kila mtu akisoma akutane nayo, imkumbushe wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu katika masuala ya shida, na Mwenyezi Mungu ameyachambua. Ziko 38, sio kila moja inasema kitu kimoja. Amechambua masuala tofauti tofauti ambayo ndo mara nyingi yanawapelekea wanadamu kuacha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa mfano katika sura At-Talaq Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule anayemcha Mwenyezi Mungu kweli kweli, basi lazima atamjalia njia ya kutokea kwenye lolote ambalo analikuta, hususan kwenye masuala ya njaa na riziki. Na Mwenyezi Mungu akasema aya inayofuatia, wayarzuku min haythu lam yahtasib, na atamruzuku katika jiha ambayo mtu huyu haitegemei. Lakini waman yatawakkal ala Allah, yule ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu fahuwa hasbu, basi Mwenyezi Mungu anamtosha. Ukitegemea watu wengine au nguvu zako au manabii feki hawawezi wakakutosha. Na ubaya kwenye hili la kumtegemea Mwenyezi Mungu, ukilifanya linakupeleka kwenye kundi la waumini sawa sawa. Usipolifanya unaingia kwenye matatizo, utatapeliwa na jambo lako pia hautalisolve hivyo hivyo. Kwa hiyo ni hasara juu ya hasara, hauna option, lazima umtegemee Mwenyezi Mungu, hamna njia nyingine. Sasa ukilifanya kama ni Muislamu, unajiweka katika nafasi ya kujiingiza kwenye muumini wa kweli. Usipolifanya unatoka kwenye kundi la waumini wa kweli kweli, unaweza ukaingia kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini na jambo lako haliwezi kufanikiwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema in yansurukumullahu fala ghaliba lakum, Mwenyezi Mungu akiwanusuru basi hakuna kuwashinda. Lakini wa in yakhdhulukum, akiwatupa, Mwenyezi Mungu akikutupa, faman alladhi yansurukum min ba'd, ni nani atawanusuru baada ya Mwenyezi Mungu? Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo inapaswa waumini wamtegemee. Haya ni mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha ikiwa masiku yanapita, sisi kama Waislamu tunaweka azma kwamba ni mambo ambayo tunapaswa kuyafanya ili tuzidi kupanda daraja, tuwe ni waumini wa kweli kweli. Kwa hiyo tukijikumbusha mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja katika Surat Al-Anfal kwa kumalizia hotuba yangu, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anasema ni watu ambao akitaja Mwenyezi Mungu basi wanaingia hofu, na wanafanya hivi kwa kuwa ni watu ambao wanaacha madhambi na wanazidi kwenye istighfar. Mtume alikuwa anafanya istighfar zaidi ya mara 70 kwa siku moja.
Jambo la pili, wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu inakuwa ni sababu ya imani zao kuongezeka. Na tukasema watu watafanya hivi kwa kuzingatia aya za Qur'an. Mtu awe na msahafu wa tafsiri nyumbani kwake ili akisoma aelewe ni kitu gani anakisoma. Tukasema jambo la tatu ni watu ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kila jambo, kwenye shida hasa hasa, na asitegemee nguvu zake au mtu mwingine. Mambo ya mawili ambayo hatujayachambua hivi leo kwa sababu ya muda, na Mwenyezi Mungu anasema ni watu ambao wanasimamisha swala na wanatoa katika vile ambavyo amewaruzuku. Na Mwenyezi Mungu anasema hawa ndio waumini wa sawasawa. Kwa watukufu wa Kiislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kushika mambo haya ili daraja zetu zipande kutoka kuwa Waislamu tuwe waumini wa sawasawa kadri siku ambavyo zinaenda. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikiliza maneno na tukufuata aliyokuwa mazuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.